Nafikiri alhamdulillah itakuwa imetosheleza, na tufunge kwa haya mawili. Nasaha za Ramadhani tayari zishakwisha, na nikizizidisha naweza nikaharibu. Kuna kitu kinaitwa tarkibu au muraqaba, yani kuwa makini, kutamarkuz, kustrike katika jambo. Au muraqaba huu watu wengi wanao Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha unaachwa. Mfano mzuri, mtu akianza kuapply, apeleka application zake, anaomba kazi, akikubaliwa kupata kazi kama ni kwenye shirika au kampuni, zile siku za mwanzo, miezi ya mwanzo, anakuwa makini, anakuwa na adabu, anakuwa na heshima, anatafuta kitu gani nikifanya nitakosea kazi ili asikifanye. Kaomba kazi ya udereva leo, kapewa fuso, kapewa taksi na bosi wake, basi utakuta akimwona bosi anakuja anaifuta ile gari, anasafisha, yuko makini sana. Utamkuta mfanyakazi anaanza kazini, anawahi, anamheshimu bosi. Qumu lisayidikum, Mtume sallallahu alayhi anasema akija bosi wenu stand up, simama. Unamkuta akimwona bosi kisha simama, kishampokea mzigo. Zile siku za mwanzo mwanzo mpaka bosi analewa, anasema ama nina mtu na mtu. Sasa huyu bwana angeendeleza murakaba wake hivi, angekuwa ni mfanyakazi bora sana. Lakini baada ya mwezi, miezi miwili, anaingiza ada yale mazoea yake, anachelewa kazini, uongo mwingi, uwizi, mara nyingine anamsema huyo bosi mwenyewe, huyo atakuwa tajiri bwana, naona anatutesa, mikazi yote ananipa mimi, hata hii kazi nitakuja kuacha. Basi anakuwa si bora tena. Lakini zile siku za mwanzo alikuwa bora sana, na zile siku za mwanzo ndo Allah pia alizielewa. Unajua vijana wa siku hizi ustadhi hawana hela. Kwa sababu gani hawana hela? Kwanza zile kanuni za kimungu hawazifanyi. Kanuni za kimungu hawazifanyi. Mwenyezi Mungu huwa haendeshi mambo yako mpaka wewe mwenyewe utie gia namba 1, then naye ndo anaweka gia namba 2. Nabii Allah Musa, Mungu alipotaka kumuonesha ule muujiza, hakumuonesha tu, kwanza alitia Musa namba 1 kwa kushika bakora. Akaulizwa, matilka biyaminika ya Musa, mkononi una nini? Yeye kashatia namba 1. Sasa baada ya kuwa ashaanza ile sababu, ndo Mungu akaonesha namba 2, akaigeuza kuwa nyoka, tahawalat min asa ila hayya. Wewe unataka mtoto, lazima utie namba 1 kwanza uoe, kisha Mungu ndo anatia gia namba 2. Basi pia mtu ambaye yupo katika zile kazi zake, wanasema Mungu anadili na mtu ambaye yupo kazini. Wewe pata kazi, kazi yenyewe mbaya, wanasema kazi mbaya ukiwa unayo. Na kuacha kazi ni rahisi sana kuliko kupata kazi. Watu wa uchumi, ulamaa wa iktisadiyan, wa economical, wa kiuchumi, wanasema uruhusiwi kuacha kazi kwanza mpaka upate kazi. Utamkuta kijana anaacha kazi, na haya ni mambo ya ghaibu. Unakuta miaka 6 7 hana kazi tena, anaruhusi. Anaruhusi. Na ukiwa ndani ya ile kazi ile, ukiifanya vizuri, yani ile kazi kuifanya vizuri, usiifanye vibaya kwa sababu ya bosi. Wenyewe wanasema bosi kimeo, bosi mkorofi. Sawa? Mwenyezi Mungu anataka upo kwa bosi bahili, anakutuma sana, mkali, anakutukania mpaka wazazi wako. Pamoja na yote haya, inatakiwa ufanye ile kazi kwa kiwango cha hali ya juu. Mtume ndio kasema, inna Allaha yuhibbu ahadukum, akifanya kazi mtu aifanye vipi? An yutqinahu, kwa ufanisi sana. Sasa ukiwa pale kwenye ile kampuni maslahi madogo, unafanya kazi kwa bidii, ile istidadi yako ya ndani Mungu akiiona, ndo unamkuta anakufungulia milango, anakutoa kwenye kazi ile, anakupeleka kazi nyingine.
Lakini Mungu anataka murakaba, kila kitu nakiweka position yake. Yani rahimallahu mra'an arafa makanahu wa kafa inda haddihi. Mungu atamrehemu anayejua position yake ni ipi akasimama bila kuhimizwa. Kwa hiyo ule mwanzo wa kazi tunakuwa wazuri, sawa, lakini tukichanganya tunaharibu. Basi na Ramadhani ni mwanzo wa kazi. Ramadhani ni mwanzo wa kazi. Kila mmoja huo murakaba nao, kila mmoja kwa thamani yoyote hataki kupoteza saumu yake. Na masali mengi bwana ndani ya saumu utakuta unaulizwa swali na mtu, shekhe, hivi kumeza mate mchana wa Ramadhani haibatilishi saumu? Huyo ana chungu cha 20 hajameza mate, utakufa wewe. Yani ni ile kuichunga nini saumu. Mtu atauliza, shekhe, kuoga mchana Ramadhani si saumu inaharibika? Kwa hiyo hajawahi oga huyo tokea Ramadhani inaanza, hataki kupoteza. Sasa ikishaisha Ramadhani, ile hali ishaisha tayari. Yaani Ramadhani ilivyogonga hodi, mtu anamwambia yule kimada wake, huu mwezi wa haki, huu mwezi wa toba, hii nyumba uione paa. Kweli huu ni murakaba. Yaani Waislamu ukijua wamepokea Ramadhani kwa vitu vya ajabu ni hivyo. Yaani wanajua ni haramu kufanya maasi ndani ya Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani. Sasa hii ni suu tafahum, ni kufahamu vibaya, lakini Mola wetu ni Hayyun Qayyum, ni endelevu siku zote yupo. Kwa hiyo mimi natoa bishara moja, vile tunavyoishi ndani ya Ramadhani, tukiishi nje ya Ramadhani, kwanza neema zitakuwa nyingi. Juzi katika mwezi wa Shabani, matendo kwenda mbinguni yanapanda mara tatu, yaumia, usbuia na sanawia. Kwa siku ile kabla alfajiri na baada alasiri hesabu zinapanda. Usubuhia hiyo yaumul ithnaini, Jumatatu na Alhamisi yanakwenda, na mwezi wa Shaabani. Unajua mfanya biashara kuna kipindi anapenda. Unajua anapenda kipindi gani? Kile cha mahesabu, ule muda wa mahesabu. Sasa sisi siku hizi tunazipenda kwa sababu hapa ndo tunafanya muamala kulipana na saa godi Mola wetu. Mahesabu hapa ndo yanafanywa. Sasa kupitia jambo hili, kipindi hiki dunia laana zimeshuka chini sana. Kipindi hiki maana mwezi wa Ramadhani sio hapa Dar es Salaam peke yake, mpaka mikoani, na si Tanzania peke yake, mpaka nje ya Tanzania. Hakuna sehemu duniani hapafungwi Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani imethubutu. Kwa hiyo sasa hivi kipindi hiki, wallahi wabillahi watallah, wagomvi wa Mungu ni wachache sana. Kwa hiyo hivi sasa yale mahesabu yanapanda hatari. Bahati yenu ishapita Shaabani. Ingekuwa ndani ya Shaabani, yani sasa hivi ungeona dunia yote imefunguliwa, lakini si kipindi cha mahesabu sasa hivi. Maana kila miezi ina fadhila zake, yaliyokuwemo kwa Shaabani huyapati huku. Sasa lakini pamoja na yote, baada ya hapo watu wangekuwa wajanja, hii Ramadhani ikikoma, vile walipokuwa wakiishi ndani ya Ramadhani wakaishi miezi mingine ambayo miezi yenyewe ni kipindi cha mahesabu. Maana ile mahesabu yakitoka hapa inaenda mpaka Sidratil Muntaha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana nayo, vitu vinapanda na vingine vinashuka. Alipouliza ambia haya matendo ya waja na haya yanayoshuka majibu yao. Sasa watu wangeendelea kuishi hivi mpaka ikakutiwa Shaabani, yani dunia nzima ingekuwa hakuna anayelia njaa hata mmoja. La fatahna lakum, tungekufungulieni nyinyi barakati minas samaa, baraka za ardhini na mbinguni zingemiminika. Sasa Ramadhani imekuja kutuonesha kwamba wewe unao istidadi. Ya Ramadhani imekuja kukuonesha kwamba sasa hivi si unasali sala tano, wewe ni jeuri tu, hata miezi mingine unaweza kusali sala tano. Ya Ramadhani imekuja kuambia hivi sasa wewe usimeweza kuacha maasi. Nani mtu mmoja tu, mtu mmoja tu aniambie Ramadhani ana uwezo wa kutongoza siku zini, mchana Ramadhani ana uwezo. Unaona mchezo nini? Niliona kwenye TikTok kipindi kimetupiwa, dada mmoja anapishana na kaka mmoja, kamwambia yule kaka salamu aleikum, kaka kanyamaza. Salamu aleikum kaka, sawa we unikome wewe, mnanichokoza hii Ramadhani mwezi wa haki unasalimia kuniletea tamaa saa hizi, sipendi mambo yenu. Umeona, hii ndio Ramadhani hii.
Sasa we kaka wa TikTok, yani Ramadhani nakuambia si Ramadhani peke yake, hata nje ya Ramadhani. Unajua kwa nini Ramadhani imekuja kwa kilma cha siyam? Kutiba alaikumus siyam, wala haikuja kutiba alaikumus saumu. Wanachuoni wasema saumu ni fatra basita, ni kitu cha muda, yani shuia, kitu kidogo tu cha kupita, cha siku moja, cha masaa. Mwangalie Bi Maryam asema inni nadhartu lirrahmani siyaman, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma, leo tu insiya. Lakini siyaman ni kitu endelevu ambacho kina mwili wa nje na kina mwili wa ndani. Hii ndio maana ya siyamu, kwamba kwanza sio siku moja. Pili, maana ya ndani, vile unavyoishi kiramadhani, itakiwa uishi kiramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Ndio lile jibu la Mtume, Ramadhana ila Ramadhani kafaratu lima bainahuma inijtunibatil kabair. Yani ikiingia tu Ramadhani ushadilitiwa dhambi zote kwa sababu uliishi kiramadhani hapa. Kwa hiyo murakaba huo tungeondoka nao ingekuwa ni vizuri sana. Na jambo jingine la mwisho mwisho sasa, jambo lingine la mwisho mwisho, hizi siku hizi al-umur bi khawatimiha, siku zote mambo huzingatiwa mwisho wake. Huu mwisho kwa Ramadhani, Ramadhani iko sawa, lakini ili kumi la mwisho lina uzito zaidi kuliko hata yaliyopita. Kwanza lina huo usiku wa cheo, pili lina itikafu ambayo itikafu hii ya kujifunga moja kwa moja inakuja sababu ya Ramadhani tu. Sasa nina imani hata zile dua zake ni kubwa sana. Juzi nimetoa klipu na leo naomba niijibu. Nilisema kwa uchungu wa dua za Ramadhani natoa ofa hii insha Allah, kila alokuwa online atupie jina lake nimfanyie dua. Nimepigiwa simu nyingi sana, nimepata majina mengi na komenti zimekuwa nyingi, na kila mtu na dua lake na jina lake. Sasa nataka kuwaambia wale watu waliofanya vile, leo lillah nimefanya kichinjo kwa ajili ya wanangu, make watu tunawapa mawaidha ni sasa na watoto wetu. Nimefanya kichinjo hiki kwa ajili ya wao, lakini yule ambaye bado hajasendi jina lake, hajatia nia yake, natoa ujumbe huu kusema Jumapili hii ambayo itakuwa ni ya mwisho ya Ramadhani, tukiilenga magharibi yake ni Jumatatu, tutasimama dua nzito sana. Nabii Allah Yunus ni nabii wa Allah, kasemwa vibaya sehemu karibia nne kwa sababu ya jambo moja tu, si maneno mazuri. Wasbir lihukmi rabbika wala takun ka Ustadhi Abdu. Umwambie Ustadhi Raufu usiwe kama Abdu. Wewe unaonaje hichi kilma? Wadhannuni dhahaba kisirani. Ustadhi Shewai alivyoondoka na kisirani chake, hayo yote yamesemwa. Wadhannunu idhahaba mughadhiba, afu mbele fadhanna allan naqdira alayhi. Yani mpaka wanawachuoni watafsiri wasema usitafsiri fasta fasta, wasema fadhanna allan naqdira alayhi, utashusha heshima yake kwamba alizani hatutomweza. Watu wasema yani nabii wa Mungu asema Mungu hatomweza. Ndo pale Mtume akasema wala tufadhiluni ala Yunus, mkiona maneno kama haya msije mkaniheshimisha kuliko Yunus. Msije asitokee hata mtu mmoja asema ana khairum min Yunus, mimi Muhammad bora kuliko Yunus. Unaona alivyosemwa na Mola wake. Mpaka wanachuoni wasema tumieni fani za kutafsiri Qur'an. Yani msingi wa mwanzo an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi. Iko aya wa man qudira alayhi rizqa, ay nudayyiqa alayhi rizqa, ndio itaingia pale fadhanna lan naqdira. Yani usiseme hakuzani tutamweza, sema alizani hatutomfanyia tight mambo yetu, hatutomsumbua kidogo kidogo, weke heshima yake kidogo. Sasa Mtume anasema subiri amri ya Mola wako, wala takun kasahibil hut, usiwe kama Yunus. Sasa kilichomponza Sayyidina Yunus nini? Kilichomponza ni kipi? Kilichomponza ni kitu kidogo tu. Ni nabii wa Allah kafanya dawa ya haki. Nabii Allah Nuhu alipoona watu hawaeleweki aliwaombea mabalaa.
Nabii Saleh aliombea mabalaa, Luti na yalikuja, naye katumia usulubu ule ule, usulubu ule ule, kaomba kisha akaambia watu wake, sasa nyinyi siamsikii, baada ya hivi leo kuja mvua, mbingu itakuwa kadha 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 kadha. Sasa ile hasira yake akashindwa kukaa hata na wao, hakuondoka ule mji. Yani yuko hapa Buguruni, kaenda Kigamboni ndani ya Dar es Salaam, kaenda kukaa tu kule asikilize kikiwaka. Basi asamau mumtira, mbingu imebadilika, wingu jekundu, la njano, jeusi, hali imekuwa mbaya. Wale wazee wakasema hii adhabu inakuja sasa hivi na haimwachi hata mdudu hata nani hata yoyote yule. Sasa kupitia jambo hili tulie. Kuna matone haya matone mawili, nisikilize sana ndugu yangu. Haya matone ukiyachezea vibaya yanagharimu maisha yako yote. Yaani jitahidi kwa hali yoyote usije ukamwaga ndugu yako damu. Yaani maneno ya mwisho ya Mtume ya Hajjat alwada, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ila an talqauna rabbikum. Usimwage damu ya mtu yoyote bila haki, ama ndugu wa kuzaliwa naye tumbo moja, dada ukamtia ngumi kwa sababu ya urathi mloachiwa, sijui kaka, sijui nani. Ukitoa tu lile tone la damu, kwanza ujue kumwaga damu, hii damu ni dhamana ya Allah. Hii ya Allah ndo kanunua, ni yake yeye, anataka kuona damu zinazomhusu yeye tu. Kwa hiyo ukimshusha mtu tone la damu bila ya haki, hata asinyanyue mikono, inaweza likakufilisi ukawa maskini wa mfano dunia nzima, ukawa na balaa zote dunia nzima. Saina Kabili alimwaga damu ya ndugu yake Habili, hizo laana zake leo akiuawa mtu dhambi zote zinaelekea kwake, kwa sababu ni annahu man sanna alqatl, ameanza yeye kuua. Sasa jambo la pili, tone la pili ambalo kilahuma mawili haya yanaenda sambamba, tone la mchozi. Usikubali ukaona chozi limedondoka, make moyo ukiumizwa, moyo ukitoneshwa, ukisononeka, unaleta shughuli, hisia, macho yanaanza kutoa machozi. Na ukimwona mtu anaanza kudondosha machozi, ujue uko ndani kaungua muda mrefu, kalia sana ndani, mpaka yakitoka nje yale machozi, Allah anayatizama. Kwa sababu Allah anapeleleza, anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Na ndio maana sab'atun yudhilluhumullah, kuna watu saba watapewa kivuli cha arshi ya Mungu siku ya Kiyama. Yani miongoni mwao ni mtu ambaye kajificha kichochoroni akatoa mchozi kwa ajili ya Allah. Hal bakaita lillah, ushaikulia? Sasa tone moja la chozi ukimdondosha ndugu yako wa damu bila ya haki, lile sononeko lako wewe unapoteza. Sasa haya machozi ndani ya hii Ramadhan, watu wa Yunus wakasema tuyatoe tena machozi haya. Ukijua machozi yana mpango mkubwa. Hawakulia wenyewe, walisema ili yawe mengi tumiminishie Mungu malita ya machozi na mapipa. Kwa hiyo kama kuna ng'ombe amejifungua, yule ndama muwekeni pembeni, atamlilia mama yake sana, na ng'ombe atalia moo, anamtaka mwanaye, machozi yatawatoka. Wewe tia nia Mungu machozi hayo. Kuku nao na vifaranga viachanishwe, vitoe machozi. Bata, mbuzi, na hata yule mama anayenyonyesha leo, mtoto mwache aumwe na njaa, alie yule mtoto. Ukimwona mtoto wako anatoa machozi, sema alhamdulillah, tumefanikiwa, janga hili tunaangamia, Yunus kashatukimbia hivi, Mungu hatuelewi hivi. Na sisi watu wazima ndo tulie haswa. Sayyidina Abubakar ni Siddiqi anasema, yani kama huwezi kulia kwa ajili ya Mungu, basi jifanye unalia, hiyo nayo Allah anapokea. Sio watu wanaomba we macho makavu, na macho yanakuwa makavu kwa sababu ya kaswatil qulub, nyoyo zimesusua. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zenu zimekuwa ngumu kama mawe au zaidi ya mawe. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, tena mawe yana nafuu, yanatoa machozi, si yanatiririka vile. Wa minha, na miongoni mwa mawe, lama yashaqqaqu minha fayakhruju minhu alma, yanapasuka mawe yanatoka.
Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Lakini mengine unapita tu jiwe mara limedondoka, wewe mjiwe huo umedondokea huko Mombo, mvua hizi, nani kakwambia mvua? Hofu ya Mungu. Sasa kuna nyoyo zingine ngumu zimekufa kabla ya vifo vyao, ndio maana utokwi na mchozi, ile rahma hauna. Sasa hao watu wakasema tukimwaga machozi Allah subhanahu wa ta'ala atatuitikia. Bwana, mvua ya machozi ikaanza katika mji ule. Allah anasema ndani ya Qur'ani, hakuna kijiji ilisainiwa adhabu yetu ikarudi, ila waliangamizwa, ila kijiji cha Yunus ibn Matta walivyoonyesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab wa rafa'na imanuhum, tuliondosha adhabu mpaka Sayyidina Yunus mwenyewe kachanganikiwa, Mungu kaniambia inakuja mvua ya mawe, mbona hawajafa? Kumbe watu wamefanya yao. Wanaambia Yunus, yani wewe kama unajua zaidi, sisi tunajua zaidi. Hili likamsababisha akwame, akaogopa kurudi kwenye ule mji, kwa sababu ule mji una mfalme. Sheria yao ukisema uongo tu, ukidanganya, unauliwa. Kwa hiyo Yunus akatafutwa muongo, kawachemsha watu, hamna cha adhabu. Kwa hiyo kuogopa ili auawe, akafunga safari Yunus. Ile safari anakwenda anakwenda, akaingia katika kurukuru, chombo cha majini, dau. Kilivyofika katikati ya mawimbi kikaanza kuyumba. Angalia machozi yanamsumbua nabii wa Mungu, si unanielewa? Kilivyoyumba, nahodha akatangaza, inna fi haujatina abidun abiqun. Walikuwa na itikadi hizo, katika hili jahazi letu kuna mtu kakimbia tajiri yake. Sasa akikimbia hizi laana, tajiri yake anamlilia huko, ipigwe kura. Zikaanza kupigwa kura. Sasa zile kura wakati zinapigwa kumwagwa, na jina la Yunus alayhi salam limo, likatokea jina lake. Watu wakasema, hapana bwana, shekhe mzima huyu wakata tumtose? Hapana, hebu jaribuni, labda atapatikana mlala hoi yoyote. Maana na mateja walikuwemo watetemeka kama mashine, washakufa wenyewe. Rudia ile kurudia tena, wapi? Rudia tena, Yunus. Watu wanataka kumkwepesha Yunus. Ndio pale Allah asema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Wewe unataka na mimi nataka, ila hayawi ninayoyataka mimi. Ukisalimu amri tu basi nitakupa. Sasa Yunus ikabidi achukuliwe atupwe kwenye bahari. Wa inna Yunusa katika Safati la minal mursalin idh abaqa, unaona ameitwa ile jina abiku, ni si zuri vile vile. Idh abaka ila alfulki almashhun, alivyokimbilia kwenye jahazi lilosheheni. Fasahama fakana minal mudhadhin, akashiriki kupiga kula, na hilo pia ni jina lake vile vile. Na kula yenyewe sio ya urahisi, ni ya nau'un farid, ya kutoswa kwa maji. Fakana minal mudhadhin, akawa katika watu waliopata bichwa lile zero, hajapata hata kura moja, katoswa. Ile kutoswa akaja Hut. Wengine wanasema alikuwa ni yule dolphin, wengine wanasema alikuwa ni yule king mwenyewe chewa. Akaona hii riski, kaja mbio, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Hut, angalia, nataka nikwambie tu machozi, afu nikupe hii taarifa. Akasema, ewe Hut, huyo anayekuja kiumbe mzito, la tuksir lahu azman wala tukhdish lahu lahman laysa birizqik au laysa laka birizqik. Huyo anayekuja ni Yunus, tunampeleka katika masaibu. Maanake fanada fi dhulumati lailati dhalma, anaenda selo ili imkolee vizuri selo hii. Kuna watu wamemtolea machozi, usimkate mfupa hata ngozi yake usimchune, taka tumpeleke tunakompeleka. Na yule samaki akatia akameza, anageuka, tulikaja samaki jengine likameza, alimradi uzito uwe mwingi. Kisha lilivyomeza likatembea chini ya maji karibia kilomita 800 kwenda chini. Unajua kilomita 800 wapi? Mbeya hiyo. Atarudi lini kule huyu mzee? Wanachuoni wenyewe wasema, yani kuna sehemu ukishuka kwa maji kama kilomita 1, 2, unaona hata hii mikono yako. Lakini kuna sehemu ukizidi kuzama giza, Huoni. Kwa hiyo wakasema hata samaki sio samaki wote wanaoenda huko, ni samaki maalum. Katika macho yao kuna vitu kama tando, wanaenda wanaangazia. Sasa Sayyidina Yunus kapelekwa kule, hebu angalia. Alipofika kule mwenyewe alikuwa anajua amekufa, akasikia kwamba subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kushtuka asema, kwani sijafa mimi? Ya Rabbi, hiyo nini? Asema hao ni waja wangu, ni samaki wananitaja mimi. Viumbe hivi vinamsabihi Mungu, lakini antum la tafkahuna tasbihahu. Sasa Sayyidina Yunus akapata knowledge, fikra, akasema na mimi natengeneza historia, hatakuja mtu mwingine yoyote kuitengeneza historia. Mimi najenga msikiti humo katika tumbo la chewa. Anasema Allah alikuwa akisujudu na kurukuu, tumbo kubwa na machozi. Wale wametoa machozi na mimi namwaga yangu machozi. Alilia ile dhiki aliyokuwa nayo. Yule samaki alikuja lanubidha bil a'ra, alimpelekewa kule kule. Baadhi wanasema 24 saa, alikaa masaa 24, wengine wanasema siku tatu, wengine wanasema 40 yauma. Lakini alitoka akawa mzima Yunus, mzima, akaenda kule. Hii yote hii ni machozi ya Sayyidina Yunus na machozi ya Hawa. Kwa hiyo ili dua ipate kachumbari yake, lazima ujifunze kumlilia Mwenyezi Mungu. Amir al-Mu'minin Umar anasema machozi ni mzizi wa hekima. Na mmoja alilia sana mpaka jicho lake moja likapasuka, alikuwa mpagazi mmoja. Watu wakamuonya, akamwambia usilie sana, maanake wanasema alilia miaka 60 mfululizo kwa hamu na shauku na mapenzi ya Allah, akawa analia mpaka katika mashavu yake kukatengeneza mifereji ya machozi. Visa vya acha Mungu. Watu wakamwambia ukiendelea kulia na ili jicho litapasuka. Akasema jicho lisolia kwa ajili ya Mungu lina faida gani? Bora nalo lipasukie mbali vile vile. Sasa machozi si kitu kidogo ndugu zangu Waislamu. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa akilia machozi madogo tu yale, lakini alikuwa anapakapaka ndevu zake. Asema tone la chozi linazima mahandaki ya moto na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sehemu yenye machozi haitoungua akijipaka yale machozi yake. Sasa kupitia hili nataka kutilia taukidi kwamba sisi bwana tunalia. Wanaolia si walokole tu, hata walokole wa Kiislamu kulia kwa ajili ya Mungu ni muhimu sana. Sasa wale wote ambao wametia nia zao, inshallah Jumapili hii waendelee kutia nia. Tutasimama, tutalia machozi mengi kwa ajili ya Allah na tutalia tukiwa ndani ya sijda. Tunamuomba nini Allah? Fadhila zake na rehema zake. Tunamuomba Allah cha mwanzo atukunjulie duniani, kwa sababu ufukara unatutoa na umaskini katika dini. Huli unachokitaka, huvai unachokitaka, hustareheki unapopataka, mwisho unakuwa mwizi, mwisho unakuwa tapeli, mwisho unakuwa mzinzi, kwa sababu umekata tamaa, huwezi kumuoa unayemtaka. Fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Asikufiche dunia ya leo unayempenda pesa. Hao watoto wenyewe wanajua baba hana pesa, kachoka. Alfurusu yughayyiru nufus, almalu walbanuna zinatul hayatu. Allah asema mali inampamba mtu, yani hata awe mweusi lakini anakuwa mweusi anameremeta. Sasa hili kwanza tunamwomba Allah na ni haja yetu, kwa sababu hao kibarul ulama na sahaba waliopita hawakuwa choka hivyo kama tunavyodhania. Unaona hata Mtume salama ili kuendesha dini Allah alimpa mke mwenye sapota mbili. Kwanza mke ambaye alimwamini mwanzo. Unaona Sheikh Othman anafanya matibabu. Wa mwanzo anayenisapoti ni mke wangu, lakini mke wangu angekuwa mpingaji, kituo kinakufa. Watu wakija kufanyiwa tiba, msije bwana huyu tapeli tu hajui kutibu, tiba gani hizi? Lakini naye anawatia imani, inshallah mtapona na Sheikh mtamkuta na unaona. Kwa hiyo hata Allah alivyoona ili Uislamu upate nguvu, kwanza akampa mtume mtu asiokuwa mpinzani wake, amekubali. Alafu akampa mwenye kipato, mwenyewe asema ma abdalani Allahu khairan minha, anasema Mungu hajanipa mwanamke bora kama yule. A'tatni ma laha yawma haramani nas, amanat bi yawma kafara bin nas, alinipa mali siku watu wameninyima nikapata support. Lakini mbali ya yote, ukijua mali ina sehemu yake. Mimi nasemaga dini inaweza ikaenda bila ya mali, lakini dini inahitaji mali. Angalia wale waliomzunguka wote walikuwa na power. Sayyidina Uthman alikuwa na maduka 7 ya dhahabu.
Saina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, mama yake alikuwa na kampuni ya nguo Umm Ruman, wana maduka ya nguo mpaka nje. Yani Saina Abu Bakar ni Siddiq, siku Mtume sallama anatangaza utume, yeye yuko Syria, kaota ndoto ya mwezi, alienda kufuatilia kampuni za mama yake, hawakuwa choka. Kina Umar walikuwa na mali lakini wana power ule ya utawala. Yani watu wote Mtume alikusanyiwa waimbaji wa shairi, kina Kabu bin Maliki, kina Hasan Basri, kina Hasan ibn Thabiti, watu mafasaha na wafalme wanataka. Amekusanyiwa watu mashujaa kina Khalid ibn Walid, amepigana vita 250 katika ukafiri wake hajawahi kushindwa, na katika Uislamu Mtume kapewa wale mabontown, wale watoto wa mjini, mission town. Yani akikupa maneno mawili ushachanganikiwa, anakuingiza mjini hivi hivi. Amr bin As, msikie hivi hivi, alikuwa na vita hatari yule, hatari. Amr bin As ndo alienda kule kwa Muqawqis. Alivyofika na jeuri alokuwa nayo pale, kuna walinzi getini, lakini anakhadaa Amr bin As, kuna ulinzi mkali. Eti yeye kaingia na punda wake mpaka ikulu, hajashuka kwa punda. Walinzi wamefezeka, jamaa kapitaje? Mfalme yupo huko, anashangaa jamaa anakuja. Alafu aliposhuka hata ongei na mtu, kashuka kwenye punda, akachukua nini ile kamba ya punda, eti kaenda kufunga kwenye kiti cha mfalme alichokalia. Halafu akamwambia mfalme maneno mafupi wa Misri, Muqawqis, ambia slim taslam. Slimu usalimike. Maneno ya mtume haya. La kwanza hili. La pili, usiposilimu fajizia, lipa kodi, lipa ushuru. Akasema waila, nisipofanya hivyo, akatoa kipanga chake kipande, ambia hii itakuwa hukumu yako sasa hivi. Sasa hivi. Aliogopa, ndo akayaona maneno ya mtume ni mahkumu. Hapo akatoa zawadi, akatoa bouncer, mtu mwenye nguvu, asema huyu hapa apelekwe akamsaidia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume hakumtaka mwenye nguvu. Alafu akatoa na jariyatain, Saida Maria Qibtiya na dadake Saida Sirin. Na hata walisilimu njiani kwa kuziona zile tabia za sahaba tu. Na Maria Qibtiya alikuwa milku yamini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamzalia mtoto anaitwa Ibrahim, Asha 70 yauma. Sasa kupitia hivi Waislamu, sekta zote hizi Mtume alikusanyiwa na kwake ikawa rahisi kuendesha mambo yake ya kidini. Kwa hiyo sisi tusijifanye ni watu wa akhera sana, hatutaki dunia, tutakwama. Dunia ndio shamba la akhera, na dunia ikikaa sawa sawa, basi na akhera inaenda sawa sawa. Na hata wanachuoni waliopita kina Imamu Maliki walikuwa na uchumi mzuri, kina Saina Anas bin Malik sahaba. Huyo Imamu Abu Hanifa wanasema alikuwa akiitwa Labasan. Yani Labasan ni mtu alikuwa akipiga pamba, yani nguo zake, kanzu yake hakuna. Na anasema alikuwa na aturi, manukato hayo akiyapuliza hata rais wa nchi hana. Yani ilikuwa ukimkuta kwa biashara zake unasema huyu sijui kama ataenda kuswali. Na ukimkuta msikitini darweshi wa nguvu unasema sijui kama huyu anafanya kazi. Na walitingisha dunia. Kina Harun Rashid wote ni Waislamu. Harun Rashid utawala wake alitawala robo tatu ya dunia. Huyu Muislamu. Mpaka likiwa likipita mbingu, wingu ile anasema ayatu hasahabu, we wingu wewe, nenda we tembea, lakini wewe wingu nakuambia ukanyeshe mvua yako China, Tanzania, Marekani, utakaponyesha ujue mazao yake yataletwa hapa kwangu. Mimi natawala dunia. Hao wote walikuwa Waislamu. Na ndio maana zamani international language, lugha ya kimataifa ilikuwa Kiarabu, si Kizungu. Kiarabu, Kifursi, Kizungu kilikuwa kinafuata mkia tu. Lakini hivi sasa tumechoka hoi taabani. Sasa hapa kwenye machozi tutaomba kwa ajili ya dunia yetu na akhera yetu na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kila mmoja aorodheshe. Nishamaliza. La mwisho sasa, tukeshe hizi Lailatul Qadr. Tumeshindwa hizi siku za witri, tumalize malize. Na jengine zakatul fitri tutoeni, ni kitu muhimu sana, usikikose inshallah khairi. Na la mwisho kabisa, ili la mwisho sasa, najua saumu ina mambo yake, lazima soni kushinda njaa, madonda ya tumbo yameshaanza kukwangua.
Jana Ustadhi Majidi alikuwa akiumwa tumbo, basi na mimi muda ule ule nilikuwa najikaza, tumbo pia lilishaanza. Saumu si mchezo. Saumu si mchezo. Na wengine wenye maradhi ukifanya maskhara unaweza ukafa. Kuna mtu mmoja hapa, kamera yake leo naona haipo, na mstiri. Na mstiri. Na ujumbe huu umfikie. Huyu bwana alikuja hapa. Alipokuja hapa akasema, Sheikh Othmani, nimetoka kwa Sheikh Saim Mgwao, tayari nishatupiwa jini au husda nzito, kila sana na shehedusha ashhadu an la ilaha illallah. Yani anajua anakufa. Akaamini kabisa kwamba roho yake itatoka au ana jini mkubwa. Nikamtazama, nikamwambia kesi yako ishaisha. Ramadhani mwanaume, njaa mwanaume, umetibua madonda wewe. Shekhe, haiwezekani. Yaani kabisa kila naona kitu kinanikaba na kufa. Nikamwambia umetibua. Wallahi niko ndani ya saumu jamanini eh? Na yeye akipewa material hii atakuwa shahidi zaidi. Basi nikamwambia kwa uwezo wa Allah, huyu ndo mkombozi wako. We mzima na sikupiga tabi. Shekhe niombee dua. Nikamwambia sikuombei. Wewe unanifundisha uganga, unanifundisha tiba. Basi shika hii. Tena kwani nilimpa mzima nusu. Nikamwambia wewe ushapona. Siku mbili tatu anapiga, bwana kweli bwana mzima. Sasa jana tumbo lilimkamata, nilimpa. Leo anambia alhamdulillah. Na kweli aliingia vibaya jana. Na mimi niliinywa hii hapa mzima. Sasa na wewe hii dawa usikose. Utakufa. Jitahidi uipate. Hii dawa ukiipata itakupa power ya kufunga mpaka 6 ya Shawwali. Kwa sababu kuna wengine hizo pancha pancha za vidonda zipo, kwa sababu ni kushinda njaa. Miongoni mwa vitu vinavyoumiza madonda ya tumbo pia kukaa, na hii ni amri ya Allah. Sasa na wewe ulijiona, acha nsiache, angalau nijitahidi. Lakini kuna watu wana ada mwezi huwa amalizagi, akifunga siku 15 zingine anaweza hata akafa, anapungukiwa maji kwa sababu ya madonda. Sawa. Miongoni mwa waathirika wa ulcers, kwa sababu mimi saa nyingine masharti yananishinda, ulaji nachelewa kutokana na mambo ni mengi na ubize. Sasa kidogo wananyemelea wale wadudu. Kwa hiyo kupitia hivi, hii dawa naitumia bila kuumwa. Yaani nikishapiga siku 6, siku ya 7, nikifuturu kwenye daku yangu nakula hii. Kwa hiyo hii hapa mtu mwenye athari hizi asikose. Lakini kuna wengine nafsi imemchukua. Au wewe unajua una vidonda vya tumbo, alafu unafakamia pilipili ya masalo. Wewe unatengeneza ugonjwa mbaya wa hemorrhoid. Waarabu wanaita mashakir el bawasir. Mgoro. Usikie hivi hivi, kama hujaumwa muombe Mungu asikupe. Ukiumwa na bawasiri, tabia yake unaumwa na sehemu ya siri ya haja kubwa wiki nzima au siku nzima, maumivu yake anayekwenda kujifungua na nafuu. Rafiki yangu mpenzi Sheikh Omar Muhia aliita watoto wake wote akawapa naswaha, na mimi akanipigia simu kwamba shekhe, angalau uje unione mwisho. Aliamini anakufa, athari hii ilimpata. Sasa kupitia hii Ramadhani umekula kula vitu vigumu, umekula hayo mapilipili, kwa hiyo sasa unakuta ule mgoro si maumivu peke yake, imezidi, umeshuka, unaanza kujisaidia damu, nyama ile inatoka, na saa nyingine hairudi mpaka uirudishe. Yaani wewe hukai kwenye kiti kama hivi, huongei, hata kula unaogopa na utakufa. Mtu mwenye bawasiri anakonda kwa sababu unaogopa kula ili usiende chooni. Maana ukienda chooni kwanza kule hakusomwi dua, lakini unasoma visomo vyote. Yaani wewe unaona unaondoka. Hata mama yako mzazi unamhadisia, sio kumhadisia, unapiga picha kila mtu unamuonesha, mimi nakufa, ugonjwa hiyo bawasiri ishakupata hiyo. Mtihani huo. Hii ikikupata una hisia hata za kina mama utakuwa nazo, unajeuri hiyo. Maumivu yake ya hatari sana. Sasa ikiwa imekushuka, kuna mmea mmoja mzuri sana. Miongoni mwao hina, ile wanaopaka kina mama, ikichanganywa na baadhi ya vitu Inavuta, inarudisha haraka sana ile bawasiri. Kuna mmea nimeutafuta jina la kitaalamu sijaupata, nalo jina la Kiswahili si nzuri sana, mzalia nyuma unaitwa. Ni dawa hatari sana ya mashakir bawasiri. Hii hapa unainywa, alafu haya mafuta unapaka, inarudisha ile. Ikisharudisha utapata uhai. Nikuongezee hapo hapo, ukichelewesha, ukiona maumivu ni makali yamepitiliza mpaka unazimia, wewe ushapata athari ya kensa. Ushapata athari ya kensa. Yani ukiona unaumwa mpaka unazimia au maumivu yamepitiliza, ukienda kujisaidia, wewe umepatwa na tatizo la saratani tayari. Kilichobakia ni kufungwa sehemu ya kujisaidia na kutobolewa mbavuni na kuwekewa kifuko. Watu wengi ukiwaona watu 20 wametindikana sehemu, basi mmoja ana kifuko. Siku hizi imekuwa ndo fashion, kila mmoja anajisaidia hapa. Haya mashaka makubwa sana haya, ndio ushakuwa mbovu tena. Swiha ni kitu muhimu kweli kweli. Sasa kama umepata haya maradhi ya saratani, basi pia hii dawa itakusaidia. Mstafeli ndani yake ni hatari sana. Mremela ndani yake ni hatari sana. Afkado mbegu zake ndani yake ni hatari. Jinja, zanjabil ni hatari. Kuna dawa maalumu za kutibu saratani yoyote ile, iwe ya titi, iwe ya nini. Na nikushauri tu, hata kama haijakutokezea hiyo saratani, itumie hii dawa pia, itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Nimesema haya maneno ya mwisho. Ikiwa ni maneno ya mwisho, kuna watu wengine hii Ramadhani vile vizuka vizuka, kupayuka majini majini vimeshawaondosha mpaka wanasema alhamdulillah, bora Ramadhani iendelee. Mimi nilikuwa majini yananisumbua, alikuwa na ganzi humu miguuni. Yani hivi sasa hata majini wenyewe sasa hivi wana imani, wanamuogopa Mungu. Ramadhani Idi mosi ikishafunguliwa, basi na majini pia nao wanakuwa kama binadamu, nao wanaanza ule ushenzi, kila mtu anatafuta kiti wake. Sasa ili wasikurudie, jitahidi na adhkari, lakini pia utatumia na hizi dawa mbili hizi. Hizi dawa mbili, hii ya kujifukiza kwa maji ya moto, yani kufusha steaming, na haya mafuta makali yaliyosomewa yatumie. Na ukiyatumia wengine si majini, hata wachawi mara nyingine wapata imani mwezi huu kwamba wewe mpumzike kuroga, mwezi wa haki huu. Ukishaisha mwezi lazima aje kutafuta hizo nyayo zako, kazi unayo. Sasa inshallah ukishapaka paka vitu kama hivi anashindwa, mambo yashakuwa magumu tena. Haya ni zawadi za Ramadhani. Na vipi tutaishi baada ya Ramadhani? Kimaneno ni yale niliyokuambieni tuishi kiibada, lakini kimaisha tuishi kikinga kwa kutumia dawa kama hizi. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Poleni kwa kibarua kikubwa cha kufunga nyie pamoja na mimi, lakini tumepata furaha ya kufutari, lakini tumeahidiwa kuna furaha nyingine imebaki siku ya Kiyama. Namuomba Mungu atupe furaha ya siku ya Kiyama kwa ajili ya saum. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.